Ebana, mmoja kati ya vitu ambavyo vimeweza kuhappen this day lakini few hours ago ni kutokana na kile kitu ambacho Zari the Boss Lady ameamua kuintroduce kwa fans, lakini pia watu wengi ili waweze kujua kwamba yeye kama yeye kwa sasa hivi hayupo tena single kama vile ambavyo watu waliweza kutegemea kwa upande wake. Sasa hivi Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya mabinti ambao wameweza kumwonyesha mpenzi wake mpya ambaye kusema za ukweli ni kama vile Zari ameamua kweli kweli kuchachuka na ameamua kila kitu kiwe dhahiri, kwa sababu ni kama vile haelewi the way ambavyo amekuwa akiishi na kila mtu akimchukulia as yeye yuko single. So Zari the Boss Lady bwana, kutoka masaa fulani hivi yaliyopita, Zari aliweza kuweka mkono wake, lakini pia aliweza kuweka mkono wa mpenzi wake, ambapo aliweza kuonyesha mkono wake ukiwa na saa fulani hivi ambayo inaonekana kama vile ameweza kununuliwa na mpenzi wake, lakini pia aliweza kushikwa, lakini pia akionekana kuna vikacha fulani hivi akiwa amevivaa. So Zari the Boss Lady aliweza kuweka hiyo hapo katika Insta story yake, lakini pia akaweza kusema kwamba don't break my little hand, akisema kwamba usije ukajaribu kuukata ama ukajaribu kuutenganisha mkono wangu huu hapa. Alafu akaendelea kusema kwamba I mean my love Mr. Man, call him the Dark Stallion. So ni kama vile Zari the Boss Lady ameamua kabisa kuweka kila kitu ambacho kimekuwa watu wengi hawaelewi kutokana na mahusiano ya Zari the Boss Lady, lakini kwa sasa hivi ni kama vile ameamua kuweka wazi kabisa na hataki mtu yoyote aweze tena kupata maswali mengi sana kutokana na kile kitu ambacho watu wengi wamekuwa hawaelewi kutokana na mahusiano yake. Lakini hajaishia hapo tena, aliweza kuweka tena mkono wake, lakini pia akionekana akiushika mkono wa mpenzi wake, lakini pia na kuendelezea kwa kusema caption ambayo ilikuwa inasema kwamba the most miserable people will want to see you in their nini, don't count me in that category, I beg, I refuse to be one of you. Happiness life here. If it end in tears, let it what you as a person loss. Ni kama vile anajaribu kuzungumzia the way ambavyo amekuwa akimpenda mtu huyu hapa ambaye ameweza kumtambulisha, lakini pia ameweza kumuintroduce na kila kitu kimekuwa kionekana wazi the way ambavyo Zari the Boss Lady anaonekana akiwa na mapenzi makubwa sana kwa mtu huyu hapa ambaye ameweza kutuweka wazi, na kila mtu lazima atambue tu kwamba hapa bwana ni kama vile Zari the Boss Lady tayari ameshafika na hakuna mtu yoyote ule ambaye anaweza akaja akamchomoa katika penzi hili hapa, na ndio maana akasema kwamba watu wengi wanataka wakuone wewe katika situation fulani, labda katika situation ya makeup, labda katika situation gani, lakini yeye ni kama vile ameweza kumkubali the way ambavyo yeye yupo. Na vile vile hapa tunaona ni kama vile Zari the Boss Lady tayari ameshajiondoa kwa Diamond Platnumz, na sasa hivi hayupo tena katika upande wa Diamond Platnumz, bali yupo katika upande wake yeye na mtu wake ambaye kwa sasa hivi humuita kama Mr. Man. E bwana, asikwambie mtu kila kitu ambacho Zari the Boss Lady amekuwa akikifanya, inawezekana akawa akifanya kwa kukurupuka, lakini pia inawezekana akifanya kutokana na mihemuko ya mapenzi yake. So ni kama vile Zari amemuonyesha mme wake mpya kwa sasa hivi na ni Mr. Man, au unaweza kumuita Mr. nani? Aliweza kusema kwamba anaitwa kwa jina, unaweza kumuita Dark Stallion. So unaweza kuona the way ambavyo Zari the Boss Lady ameamua kuweka kila kitu kando na kuona kabisa Isiwe ubaya na wala isiwe kwa hiana kwamba yeye kama yeye ni mmoja kati ya watu ambao ni wanawake na ni mmoja kati ya ambao ni mabinti ambao pia wangeweza kutamani awe na mpenzi wake pia, na kila mtu lazima alitambue hilo. So Zari the Boss Lady alikuwa na kila sababu yake yeye hapo kuweza kumtambulisha Mr. Man, lakini pia unaweza kumuita Daki Stylation. E bwana, vitu ni vingi sana kusema za ukweli, na ni kama vile sasa hivi kweli mapenzi ya Zari the Boss Lady yameamua kuhamia huku, na hakuna mtu yote yule ambaye anaweza akalipinga hilo, kwa sababu kwa sasa hivi ni kama vile kila kitu kimeonekana kikiwa wazi kwa upande wa Zari the Boss Lady. Lakini kwa sasa hivi pia ni mmoja kati ya mabinti ambao anaonekana kabisa akiwa seriously katika relationship yake, lakini pia ameamua kumuonyesha at least mkono wake mpenzi wake, lakini hajataka kumuonyesha whole body, nikimaanisha kwamba mwili mzima, hajataka kuonyesha kwamba watu wajue sura yake ni ipi, lakini pia watu wengi ili wasije wakaanza kuleta chokochoko nyingi sana. Lakini nina imani kwa hapo baadaye Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya mabinti ambao watakuja kumuonyesha dhahiri mpenzi wake. So kwa sasa hivi ni kama vile Rolls ameweza kuionyesha saa hiyo hapo, na ni kama vile saa hiyo hapo ameweza kununuliwa na mpenzi wake huyo hapo mpya, na ni kama vile Zari hategemei wala hazanii kabisa kama wataweza kuachana leo wala wataweza kuachana kesho wala wataweza kuachana kesho kutwa, bali kinachoonekana hapa ni mapenzi ya dhati kati ya wawili hawa, Zari the Boss Lady, lakini pia na Mr. Man ambaye ndio mpenzi wake ama tunaweza kusema ndio mtu wake. So bwana, dunia hii hapa ina mambo mengi sana. Tumeona Zari the Boss Lady baada ya kuja katika maisha ya Diamond Platnumz, watu wengi waliweza kuamini kwamba Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz wameweza kurudiana, lakini kwa sasa hivi kila kitu kimeonekana kikiwa tofauti sana. No relationship anymore between Diamond Platnumz and Zari the Boss Lady, kwa sababu Zari tayari ameshamtambulisha mtu wake. So kitu ambacho kitakuja kwa happen sasa hivi ni upande wa Diamond Platnumz naye kuweza kumtambulisha mtu wake. Je, ataendelea kubaki na Tanasha Donna Oketch? Je, ataendelea kubaki na Hamisa Mobetto? So it is none of our business. Hilo tunamwachia Diamond Platnumz mwenyewe Simba, lakini sisi ni kuhakikisha tu kwamba kila kitu ambacho kimekuwa kitokea kwa sasa hivi ni lazima tukilete hapa, na ndio maana tumeamua kusogezea habari hii hapa ambayo ni Zari the Boss Lady, ambapo ameweza kumwonyesha mpenzi wake japo mkono na akishika mkono wake, lakini pia na Zari the Boss Lady akiweza kushikwa mkono na Mr. Man ambaye ndio mpenzi wake. So unaweza kuona the way ambavyo Zari the Boss Lady ameweza kuonyesha na kuwa na confidence enough kutokana na mtu ambaye ameweza kumtambulisha, na kila mtu akimwombea heri Zari the Boss Lady, kwa sababu ni kama vile watu wamekuwa wakitegemea kitu hichi hapa kwa muda mrefu kutokana na vile ambavyo Zari anaonekana anahitajika ama anahitaji kuwa na mwanaume kwa sasa hivi, kwa sababu Zari ni kama vile umri umekwenda, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao hawaonekani wakiwa katika relationship toka alivyoachana na Diamond Platnumz, kwa sababu tuliona kuna wakati aliweza kumtambulisha Kimbai wake, lakini at the end of the day Kimbai kama vile akaweza kuyeyuka na hatujaweza kusikia story tena. Lakini pia baadaye Zari alikuja na kuweka wazi kwamba mpenzi wake yule pale alikuwa na fake life na vitu ambavyo alikuwa na think kutoka kwake vilikuwa si hivyo, na ndio maana akaamua kumpiga chini. Lakini kwa sasa hivi inaonekana kabisa mtu ambaye ameweza kuja yupo real, lakini pia inaonekana mtu ambaye ameweza kuja katika maisha yake amekuwa akimpenda, lakini pia amekuwa akimzingatia sana, na ndio maana ameamua kuwa naye. So bwana, mapenzi yana vitu vingi sana. Unaweza ukapendewa kitu fulani, lakini pia unaweza usipendwe kwa kitu fulani. Unaweza ukawa handsome usipendwe, unaweza ukawa na rangi kama hii hapa ya mtu huyu hapa na ukapendwa na Zari the Boss Lady. E bwana, una maoni gani kutokana na situation hiyo hapo? Unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.